Naitwa Sheikh Kishki, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, lakini pia ni mwenyekiti wa yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika ambayo yanafanyika kila mwaka katika uwanja wa Taifa, kwa sasa ni uwanja wa Mkapa. Nimependa niwape taarifa au nimependa mufikishe taarifa yetu hii muhimu kwa Watanzania ya kwamba mashindano ya Qur'ani tukufu ya Afrika mwaka huu yapo insha Allah. Na kwa mwaka huu mashindano yatakuwa tarehe 25 mwezi ujao, mwezi wa 4, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6:30 mchana katika uwanja wa Taifa au uwanja wa Mkapa. Mashindano ya mwaka huu yatakuwa insha Allah mashindano ya 21 yatakayoshirikisha nchi 21, na mgeni rasmi tunayemtarajia si mwingine ni Rais wa Baraza la Mapinduzi au Rais wa Serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na mgeni maalum tunayemtarajia ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe ya kuwa mashindano haya tangia yaanze hayajawahi kusita ila mwaka jana 2020, na yalisita kwa sababu ya gonjwa la corona, na kwa sasa alhamdulillah nchi yetu inaenda vizuri na Mwenyezi Mungu anaendelea kuilinda na kuibariki, na ndio maana tunatangaza rasmi kusema mashindano yapo tarehe 25 mwezi ujao wa 4 mwaka huu 2021. Mara ya mwisho, ndugu wa Tanzania, kufanya mashindano haya yalikuwa au ilikuwa mwaka 2019, ambapo tulibahatika kuwa na mgeni rasmi adhimu, adimu, muhimu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hakika alitupa heshima kubwa sana kwa ujio wake na alituachia alama kama Waislamu wa Temeke na wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla pindi alipotupa takriban heka 1.5 eneo liliopo hapa Mwembeyanga, na tayari ujenzi wa ile kituo cha afya ambacho alituambia tukijenge, tayari ujenzi unaendelea na sasa hivi tupo gorofa ya kwanza. Kwa alama hii aliyotuachia hayati, basi bila shaka itakuwa miongoni mwa sababu ambazo kila tukiona jengo hilo ni kumkumbuka juu ya wema na ihsani ambao ametuachia. Kwa ndugu waandishi, niseme tu ya kuwa zawadi nono mwaka huu, zawadi kuu mwaka huu ni nyumba. Ni nyumba ya kisasa yenye vyumba vinne, yenye master, yenye full tiles, yenye full gypsum, yenye vyumba vinne na ua pamoja na frame ya duka. Nyumba hii ipo hapa hapa Temeke. Thamani yake tutakuja kuelezeana siku ya mashindano. Na nyumba hii ataichukua na atajichukulia zawadi hii endapo mwaka huu mshindi wa kwanza katika nchi 21, mshindi wa kwanza atakapokuwa ametoka Tanzania, iwe Tanzania bara au iwe Tanzania visiwani. Hii itakuwa ndo nyumba ya Mshindi wa kwanza endapo atakuwa Mtanzania. Kwa nini endapo atakuwa Mtanzania? Sote tunafahamu ya kuwa hao wanakuja kushiriki si Watanzania, wametoka makwao na pia hawaruhusiwi kumiliki nyumba katika nchi yetu. Kwa hivyo wao, mshindi wa kwanza akitokea nchi nyingine, zawadi yake ni milioni 20 za Kitanzania, pesa taslimu, ikiwa sio Mtanzania. Kwa sababu mpe pesa aende akanunue nyumba nyumbani kwao huko, kama ni Nigeria, kama ni Burundi, kama ni wapi. Lakini ikiwa ni Mtanzania ataipeperusha hii bendera, basi kwa furaha Al-Hikma Foundation imemwandalia nyumba ya kisasa iliyopo hapa hapa Temeke. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwaalika Watanzania wote bila ya kuangalia imani, itikadi na madhehebu yao. Karibuni, na niseme kwa kinywa kipana kama mwenyekiti wa mashindano, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Na kwa wale watakaowahi asubuhi mapema, hapa katikati tutasema kabla tarehe 25 kuna zawadi zitakazoandaliwa kwa wale watakaowahi pale uwanjani asubuhi mapema. Lakini kwa leo naomba niifunge funge, nisiseme ni zawadi gani tunaitegemea kuiandaa. Tufahamu tu ya kuwa kuna masharti ya kushiriki katika mashindano haya. Kwa mfano, watoto wa kiume umri wao usizidi miaka 25. Sharti lingine, lazima awe amehifadhi Qur'ani yote. Qur'ani ni msahafu mzima wenye juzuu 30, sura 114, aya 6626. Lazima awe amehifadhi. Kama nchi husika itatokea kutuletea mtoto wa kike, hatuwakatai, tunawapenda, lakini umri wao usizidi miaka 12. Na mwanafunzi husika lazima achujwe, lazima washindanishwe katika nchi zao, kisha wao watakayemuona kwamba ni bora ndio watuletee. Hivi au hizi ni baadhi ya masharti na vigezo vya kuweza kushiriki katika mashindano haya. Miongoni mwa vigezo vingine, mwanafunzi yule asiwe shekhe, asiwe judge kule kwao. Anaweza kawa kabobea kweli kweli kiasi ambacho kule kwao ana CV kwamba yeye ni judge, alafu anakuja hapa anashindana na watoto wetu, aje ajichukulie mazawadi yale au ajichukulie sifa ile ya ushindi, itakuwa sio sawa. Maana itakuwa mtu jaji unamshindanisha na wanafunzi. Kwa hiyo tuna masharti mengi na vigezo na tuna fomu maalum ambazo tunawatumia. Wakishatimiza masharti yetu tunakuwa tunampitisha. Nchi ya 21 ni nchi yetu ya Tanzania, ambapo upande wa Tanzania visiwani wamekwisha fanya mchujo mikoa yote mitano na wakawashindanisha vijana. Mchuano ulikuwa ni mkali sana, na hatimaye wametupatia kijana kutoka Pemba ambaye anafahamika kwa jina la Ishaq. Kwa hiyo tayari upande wa Zanzibar tumeshampata mwakilishi, Tanzania bara tumeshampata mwakilishi, na kuna mwingine wa ziada ambaye anatoka ndani ya taasisi inayoandaa mashindano haya, yani taasisi ya Al-Hikma Foundation.
Inshallah mwaka huu wa 2021 nchi 21 zitakazoshiriki tarehe 25 hiyo itashirikisha nchi zifuatazo. Nchi ya kwanza ni Uganda, nchi ya pili ni Kenya, nchi ya tatu ni Burundi, nchi ya nne ni Rwanda, nchi ya tano ni Sudan, nchi ya sita ni Ethiopia, nchi ya saba ni Djibouti, nchi ya nane ni Congo DRC, nchi ya tisa ni pacha wake kwa maana ya Congo Brazzaville, nchi ya 10 ni Senegal waliokuwa washindi mwaka 2019. Nchi ya 11 ni Cameroon, Cameroon nao wataingia kwa mara ya kwanza. Nchi ya 12 ni Ivory Coast. Nchi ya 13 ni Chad, na wao ni wapya. Nchi ya 14 ni Msumbiji. Nchi ya 15 ni Afrika ya Kusini. Nchi ya 16 ni Niger. Nchi ya 17 ni Nigeria.
Nchi ya 18 ni Sierra Leone, nao ni wapya. Nchi ya 19 ni Ghana na nchi ya 20 ni Benin. Hizo ndizo nchi ngeni zitakazoongozwa na nchi mwenyeji ambayo ni Tanzania.
Kwa majina naitwa Masudi au Mchina wa Kariakoo, muuza viatu maarufu vya kina mama. Kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Hapa kwetu kiatu cha 7,000, kiatu kama hichi kinauzwa 5,000, kiatu kama hichi kinauzwa 6,000, lakini sisi tunatoa promotion. Kwa kiatu cha 7,000 tunauza 3,500, kiatu cha 8,000 tunauza 3,500. Tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wananchi wote. Tunapatikana Kongo na Muhonda. Kongo na Muhonda au wanaita Kongo na Muhonda opposite na gorofa la au maeneo ya DDC. Tunakukaribisha hapa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba ya simu 0659 500 927, 0659 500 927. Hapa kwa Mchina wa Kariakoo au machinga namba 1 Tanzania, muuza viatu maarufu vya kina mama. Tunatoa promotion. Maana promotion mama, kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Akina mama, akina dada tunawakaribisha sana Watanzania wote waje kuangalia viatu, waje kuona viatu, waje wachague viatu. Hapa ndipo tunauza viatu Kariakoo mzima. Hakuna sehemu kama hii. Ukija tu ukamuuliza machinga yote kwa Mchina wa Kariakoo wapi anapatikana, ni hapa.